Wewe
Eh?
njoo. Mbona wewe muoga? Karibu shoga yangu.
Isha karibia shoga yangu za siku.
Nzuri za kupoteana.
Dada kupoteana tuna hali ngumu ya sasa hivi.
Yaani wewe kunipigia simu tu dabonge. Dabonge unanitumia tu hela kwenye simu.
Dada we. Maisha ya pada shoga yangu yalinishinda.
Ehe.
Kila ninapopashika mama pagumu.
Ehe.
Kila ninapozunguka narudi pale pale. Nilikuwa kama Feruzi kamtongoza tena kwa mara ya pili. Nikaona maisha ya daa bila mkono kuchangamka watu hawaendi chooni.
Ndiyo.
Shoga limekuwa pipa. Kigoma kwenye mawese.
Wewe siawezi hapa hadi Kigoma.
Kujilipua shoga yangu. Nimechana balo Kigoma huko.
Siawezi na uyawezi kweli.
Kama jina langu. Mambo yote yanapatikana huko, yapo rele rele, yapo live kama kawaida yako vile.
We.
Hivi kama una nafasi, ninavyoondoka tilipu hii, jipange tu tuondoke shoga yangu.
Hatari. Kujiweza? Mimi nishawezwa.
Kweli mwanamke stara. Unasema kweli Dabonge? Shoga yangu za purukushani mpaka leo wewe hujakoma tu eh.
Sasa mimi nitaishi bila mtu? Nitaishi bila mtu shogangu? Nimepata wa kunifaa, wa kufanana naye, nipo naye. Penzi paja, kiti mketewa.
Maana hizo taarifa naziona ngeni uliapa mie tena mapenzi Dabonge mimi. Kwa sababu za purukushani zile tunaondoka na saundala umeachana nazo.
Siawezi. Ndugu yako nimestirika. Nimepata kitu kiko. Sasa hivi nina kitu nyio.
Kaweza tena.
Nimekaa nimestirika. Yale nilikuwa ninasema mimi sitaki tena, dabonge mie, sijui nini. Kwa huyo yamenishinda, nimeyasahau yote. Yaani hapa ninavyoongea na wewe shuti na sisimko. Kaka.
Kwa hiyo tunavyoongea humu ndani upo naye.
Hai. Baby. Baby.
Ah.
Njoo my love.
Mshangazi wa moto huyu anongua, macho yake yanichanganya akili, kicheko chake kinamshahisi, ananiambia baby, mimi sina umri, umri ni namba, mapenzi ni siri. Mshangazi anakonda, anaweka vijana roho juu, wale wa mwaka 2000 wanatamani kusubu, anawakamata kwa tabasamu, moyo unaruka juu kama ndimu samba. Mshangazi anakonda, moyo ni hatari, anafanya vijana wa shule.
Karibu baby. Vipi joto?
Kwa nimelala joto sana ndani.
Shemeji yako usiawezi.
Mambo vipi shem?
Shemeji mambo poa, tuniambie.
Karibu.
Asante shemeji, nashukuru kukufahamu pia.
Vipi huko tokapo?
Nzuri, sijui nyie hapa nyumbani.
Baby huyu anaitwa Siawezi. Shoga yangu wa muda mrefu sana.
Ndio.
Sana. Sema tu hiki kipindi cha katikati hapa nilivyokutana na wewe, yeye alikuwa hayupo. Huyu mtu wa mishemishe kama mie.
Ah, ndio. Karibu.
Nipo pamoja shemeji yangu, asante sana.
Ah.
Hadi umegeuza jamani, ndio umekulupuka.
Umenishtua, nilikuwa nimelala bwana.
Ndio shemeji yako.
Asante kwa kumfahamu.
Dadako nimetulia hapa. Nimetulia hapa.
Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake, wala sikutegemea. Yaani zile sifa mbwembwe nini, lakini hongera, aliye naye anaye tu.
Wewe unamuonaje?
Shega.
Kitu kimetulia kijatulia?
Wanasema anayemfaa baba mi mamangu huyo.
Asante. Basi amfae dada yako, shemeji yako.
Shemeji yangu. Bila shaka.
Nenda kapumzike baby. Naona jasho linakutoka.
Joto sana unasumbua. Karibu.
Asante shemeji, ila mimi ni mtu aekaeka shemeji, tupo pamoja.
Ah, sawa. Karibu sana.
Haya shemeji.
Una kitu cheupe.
Ah, dada nimekiona.
Kitu white.
Ngale nalo.
Aya.
Aka mdomo koma mie, siawezi mimi. Sichelewe kwangu shoga jumba bovu.
Aka, siyataki mambo yako, sitaki kabisa.
Haya tuachane nayo shoga yangu.
Yaani sasa hivi sitaki eka eka zako, sitaki kabisa. Niache hapo, nimekaa nimetulia.
Za siku mdogo wangu.
Safi tu, sijui wewe.
Mimi kama unavyoniona niko lele lele.
Haya, eka eka hiyo naenda wapi?
Kama unavyonijua shoga yangu, kana kitu rohoni siwezi. Kifua unacho mdogo wangu.
Mimi tena mdogo wako kifua ninacho, kuna nini?
Na ubuyu wa moto, na ubuyu upambe. Yaani yule Dabonge mnafiki shoga yangu.
Haya unafiki wake nini?
Dabonge kipindi kia analia, mimi mapenzi siyataki, mapenzi yana wenyewe, mapenzi alizaliwa Tanga, mie tena kupenda basi. Shoga mnafiki. Ninapokuambia mnafiki unielewe. Aita kututia vidole vya machoni tu tuonekane si wanafiki, kumbe mapenzi anataka tena shoga yangu. Fanya kama unaniona kwenye mjengo wake. Narudia tena shoga yangu, maana yule bibi ananiamini. Unajua Dabonge kwangu mimi utia neno usutu.
Twende kwenye pointi.
Tulia nikupe neno. Neno kubwa zima. Nimeenda kwa Dabonge. Kwenye harakati zangu pita kuna huku kwa Dabonge shu. Tumeongea lile lile lile, akanambia shoga yangu siawezi. Siku hizi mwanzo nimepata stara. Mie tena mwanamke stara. Umepata stara dada yangu. Haya, huyo bwana yupoje? Tulia tuli nikuitie. Mie tena unavyonijua, nimejaza maziwa kifuani na mdomo unanitoka mate kana kula ubuyu wa Zanzibar.
Na siawezi wewe unavyoweza mambo ya watu.
Pambe mpaka pambe tena. Nimekaa shoga yangu namsubiria shemeji. Anakuja kitoto kidogo, harufu ya ziwa haijamwisha.
We. Dabonge huyu huyu.
Ai.
Shogangu nipe. Shogangu anamiliki mtoto 2000. Shogangu hapa mguu nilikuwa naenda huko huko na maana asijapeleka hela mtoto toka juzi. Kwa hiyo cha kufanya shogangu mambo kwa ushahidi. Sijui unanielewa? Wewe pita huku mimi niende huku. Sijui unanielewa?
Misiwezi kulala, kila nikiwaza uso wake natetemeka, naona insta yake kila saa, caption muda wa vijana wajutebe, mshangazi anakonda.
Vipi mwanangu jana, mbona mapema sana umeondoka mwanangu?
Ah, jana mwanangu ilikuwa tungi jana mzee.
Mm.
Nikaona sija kanikuta kunikuta, ngoja nichole mtaani, si wajua.
Ah. Eh. Sasa watu tunaondoka tu. Vibe ilikuwa la kutosha. Kapanda yule DJ nani sijui namuita yule.
Pacheco.
Ah, katurusha sana. So poa anavyokuambia, karusha sana watu.
Du.
Tumeruka sana.
Sema sio kesi, kesho na usiku au vipi baba?
Mm. Ila vipi yule demu wako yule nani wa biba team?
Yule demu mwanangu changamoto yule.
Jamani samahani na katisha na mazungumzo yenu.
Nilikwambia
Dabonge kaenda?
Dabonge. Nitakuwa katoka mara moja.
Maana nimekaa muda mrefu nimemletea hela yake ya mchezo hapa.
Mm.
Naona mpaka sasa hivi hajarudi na muda ndo naenda.
Ah.
Samahani.
Yes man.
Naomba nahitaji maji ya kunywa ya baridi itakuwa vizuri. Maana nakijua hiki.
Ah. Oa.
Ola.
Sipinga chukue glasi.
Ah, mabadiliki big bro.
Yeah.
Mimi nipo nje ndapunga upepo.
Ah, poa basi mtanikuta.
Mbona sikuelewi hadi huko?
Unielewe nini?
Tulia kijana, chapi yako kaburi. Kwa unaogopa nini?
Uliniambia nikuletee maji kule. Mbona unifuata hadi huku? Unataka kunibaka nini?
Kukubaka? Kwani cha ajabu nini?
Sikuelewi kabisa.
Niambieni jamani ndugu zangu.
Tuna mapya shoga yangu. Yote yale yale. Oh, watu wanakwambia punda afe mzigo ufike.
Kabisa.
Kama unavyonijua shoga yangu, nimetoka Kigoma kuja hapa Dar na jambo langu. Jambo liko lele lele. Nikaamua kuwekeza nikaonekana siawezi nani buza. Ndio nimekuja Dabonge nikusanyie ile jina langu la mchezo nikaonekane huko.
Ukijumbe kazi. Ukijumbe kazi sana.
Ukisema hivyo kwa unamaanisha nini Dabonge?
Yaani hapa nyinyi mnavyoingia sidhani kama mjapishana pale na Kichuna. Sijui kama mjapishana naye. Kichuna kaja hapa analia, machozi yale jicho lilivyogeuka paka nikasema machozi haya yanaweza akatoka machozi ya damu. Msiangaliane. Mimi ndo nawaambia, kwa nini hamniamini? Lakini nikaona kwa sababu ili jina lilikopola kwako siawezi, na yeye ana matatizo, yani ni yuko hoti hoti, yani shuti moshi wa kifuu kichwani unamwakia. Kaja hapa nakwambia haya matone mnayoyaona haya kwenye meza, maji nimetoka kumpa yeye anywe atulize moyo. Vipi? Kanambia Dabonge nina shida hapa imemkaa. He, nimemwangalia ule mtoto sio kawaida yake. Nikaona aka ngoja nimpe jina lako siawezi.
Wewe Habiba, haya mambo anaongea Dabonge anakuingia akilini. Mbona mimi sina kwa kuweka sura yangu? Maana naipata fezeko kabisa, naona kabisa naenda kuzalilika mimi, naonekana siawezi hana maana. Ukiweka mule kwako vimedumbukia vitoki. Haya mimi nafanyaje? Na tarehe zishakaribia na jambo liko uwanjani.
Shoga yangu hadi mto nimeuona mzito nimeuweka hapa. Hivi kweli Dabonge, wewe wa kumfanyia haya? Unajua kabisa udugu wako, damu yako, ana shughuli lele lele. Mimi Habiba timu tena mwembamba. Nilokosa nyama lakini ndo mashauzi nayo nataka nikajitikise huko mpaka watu wote wapate habari. Lakini la kujitikisa mzigo uwe kwenye pochi. Nimeshiwa pause.
Siawezi. Acha mdomo. Wewe unajua kabisa na wewe una shida yako, una jambo lako liko hapa. Kwa nini usingenipigia simu? Mimi nimejua hela tu kawaida sio ya shughuli. Wewe ungeniambia. Mimi ndo nakwambia niacheni kubinua binua midomo yenu. Mimi ndo nawaambieni. Wewe ungenipigia simu. Mimi naye muda wote tunaongea, muda wote tunachati. Ungenitumia hata meseji. Una salio la kupiga simu, hata meseji. Dabonge hiyo hela chonde chonde. Kama kuna mtu hajatoa basi mwambie iongezee hiyo hela haraka sana, mimi naitaka na jambo langu. Ningejua una jambo lako la maana. Sasa mwenzio kaja kama hivyo, ana matatizo. Maana mchezo nini? Sikusaidiana. Ndo nimemsaidia.
Dabonge kwanza tulia. Dabonge usitaki kuua udugu. Unajua kabisa kama hela haina dhamana. Na mimi najulikana kabisa siawezi mtu wa sarakasi, hawezi mtu wa eka eka. Leo hii mimi unajibu majibu kama hayo na tarehe zishakaribia Dabonge, mbona unataka kuniharibia siku? Lakini nilikuamini kwa dadangu nimekuweka hapa. Leo hapo nitokea mbavuni. Kichuna na mimi wapi na wapi? Kichuna na jina lake na mimi na jina langu. Mimi najua jina la Kichuna lishapita, ila la leo la kwangu mimi. Leo unakuja kuniambia habari kama hizo na mimi jambo langu kwa uwanjani. Mimi nafanyaje unavyotegemea? Na muingia nani sasa hizo kunipa 200,000 nifanye jambo langu?
Kwanza Dabonge hapo umekosea. Udugu wangu ukweli uambiwe. Wewe simu unayo. Unajua kabisa ili jina la si watu. Kwa nini usimpigie simu? Ukakaa kimya. Leo tunakuja unatuambia maneno kama hayo. Udugu wangu kiukweli umetukosea, kwa sababu mimi huyu ndo pambe yangu. Yaani kwenye hiyo shughuli mimi ndo kama nimeishika, yani ndo nataka nikafanye mambo. Yaani kiukweli kalostika huyu na mimi pia hivyo hivyo.
Wewe Habiba wewe. Wewe Habiba unajifanya mtukati wewe. Wewe unajifanya una mdomo wewe. Wewe hujawahi kuja hapa na shida zako na mimi nikakupa jina la mtu mwingine. Sio wewe. Sio wewe. Au umewaidiwa chochote kitu? Ndio maana ukakosaga nyama na wewe nayo umekaa katikati tumekumeza.
Bibi wewe kwanza pumu. Usimtulize mtoto wa watu kwa maneno makali.
Ndio hivyo.
Basi sijachelewa ndugu yangu. Naomba tena hala hala hiyo kesho kutwa hiyo hela itimie. Leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi langu mimi nipate. Jumapili niwe live shoga yangu.
Umeona tena umeona? Nishaanza kukusanya hela kwa watu. Hizi hapa sio useme hela hamna, nimeanza kukusanya ili kwa jina la mtu mmoja ili. Hela utaipata. Umenielewa? Hela mtaipata. Maana mmekuja hai hai mpaka mume wangu ndani ajue hapa kuna ugomvi, kumbe hamna lolote, mna midomo nyinyi. Hey, mna midomo kama nini? Mimi ndo kijumbe na huu mchezo ukiisha huu. Sitaki tena mnibembeleze. Dabonge chezesha, Dabonge chezesha. Safari hii mchezo huu kijumbe nitakupa wewe ulokosa nyama.
Kama mzigo upo, Dabonge siku hiyo yani tunaonyesha show, nadhani utakuwepo. Maana mambo ya watu.
Hapa.
Najua siku hiyo jambo litakuwepo na tutatamba nalo ndugu zangu.
Tena.
Dabonge si utakuwepo?
We, naanzaje kukosa mshangazi kama mimi?
Wewe.
Mimi nipo lele lele.
Hey! Mambo ya mshangazi hayo.
Ni hatari, mshangazi anakonda. Oh. Kila nikimwona anatetemesha dunia, mavazi tight, harufu tamu ya vanila, anapita mtaani vijana wanageuka, wote wanalia, mshangazi wa moto huyo anaungua. Macho yake yananichanganya akili.
Huo mzigo naomba ufikishe kwa wakati. Na kujua wewe. Tena usinitibue kabisa. Umenielewa eh? Peleka huo mzigo, uwahi kurudi nyumbani. Mpango wako unazulula na huo mzigo au unaupeleka huo mzigo afu unaenda kuzulula? Sitaki Sebo. Umenielewa vizuri?
Dabonge wewe usijali. Wewe unaniamini bwana? Mimi ndo Sebo. Usijali, mzigo utaenda, nitawahi kurudi nyumbani.
Sebo.
Wewe unanituma kila siku. Sinafanikisha mambo yako. Usijali.
Sasa ole wako mzigo usifike Sebo.
Sawa, nitaufikisha.
Tena ufanyie haraka. Yaani nakusisitiza kwa sababu ninakujua.
Sasa saizi
Ndo kama hivyo hatujazipima.
Shikamoo.
Marahaba. Bibi wewe, ndio lini kumwambia siwezi mimi nipeleka kwa mchezo?
Mimi nimemwambia siwezi, nimekupa hela mchezo.
Ndio, ninaweka na ushahidi.
Sasa sikiza nikwambie, mimi siwezi, sijaongea naye lolote. Nyinyi wenyewe mnaozomwa ozomwa. Siawezi akija na hili, huyu mwingine akija na hili, huyu akija na hili. Jamani kucheza mchezo kwangu isiwe shida.
Unavyoongea kama mtu kweli. Jamani ye, kucheza mchezo kwangu usiwe shida. Ha, mnafiki wewe. Eti kabisa unamwambia siwezi mume nipa hela. Jamani wewe mwanamke uone aibu. Wewe mume nipa hela saa ngapi? Yaani hata ueleweki. Mara ya mchezo umenipa mimi, mara umempa siwezi. Haya hela umempa nani shoga yangu? Na wakati mimi nimekuja umeniambia hela umempa siwezi, au sio wewe?
Kwani vipi? Mbona unakuja kama vile umetoka kuwasha kibiriti saa hizi? Yaani moto unauwasha tena wa petroli. Yaani unakuja kuniwakia mimi? Eh?
Nakuakia kwa sababu mimi nimekuja kufuata hela umeniambia hela umempa siwezi.
Una uhakika gani? Sasa unakubali ya kuambiwa?
Kaniambia kwa nini chizi?
Wewe kuambiwa naelewa.
Naelewa kwa sababu mwenyewe si uliniambia hela umempa siwezi na siwezi kakataa.
Sasa
Umeniambia hela umenipa mimi. Umenipa mimi hela saa ngapi?
Bibi Pumu, usinishautie. Wakati ninaongea na siwezi ulikuwepo? Au unaamini tu maneno ya kuambiwa? Afu kesho na kesho kutwa ukija kuwa sio kweli, utaniangalia kwa macho gani?
Sasa bibi wewe, mimi sibishani na wewe, sijui umenielewa?
Unabishana na nani hapa?
Umenielewa?
Na nani?
Sibishani na wewe ila utaona.
Na nani? Ehe. Nitaona nini? Kwenda huko mtu kaa kidumu.
Utaona wewe.
Mbele ujulikani, nyuma ujulikani, chini ujulikani, juu ujulikani.
Ndio maana mtu mzima ovyo anamiliki watoto 2000, uone hata aibu.
Nenda zako huko usinichanganye. Ndio mimi Dabonge namiliki watoto 2000 na nyinyi tafuteni wa kwenu 3000 tena kwangu ananyonya hapa kudadeki zako. Wewe unasubiri nini? Na wewe toka. Toka bana nitakupiga. Nenda. Shenzi nini wewe?
Mshangazi anakonda, anaweka vijana roho juu.
Changu.
Ulinimisi?
Ah, uchebe baba, utaniua.
Ah, na wewe unaanza mdogo mdogo nauona.
Ah, bwana usinitanie losheni.
Ai. Niambie bibi.
Afu kipenzi changu, hizi kucha hizi inabidi nikija geto kule nizitoe hizi maana.
Bebe. Amna, hii si kwa ajili ya
Wewe.
ushaelewa eh. Niambie bebe.
Sasa kipenzi changu, na shida.
Ya nini tena?
Na shida kama 20,000. Na shughuli mwenzako na udugu wangu pambe ana shughuli. Si unajua na shughuli za mjini.
Hali yenyewe si unaiona, lakini mimi wiki ya pili sijaingia kazini. Vumilie leo, kesho nakupatia.
Jamani, kipenzi changu, kwani mimi si unaniona mwenyewe nilivyokuwa niko lelelele. Mwenyewe na mambo yale ya lelelele. Na mimi watu wote ndo wananitegemea na wewe udugu wangu ndo ananitegemea. Nini kifeli mimi ndo nimemfelisha. Na isitoshe kipenzi changu, shughuli za sasa hivi zina faida. Leo hii ninavyokuomba hela vijola vijola, utaona kama vina faida. Nataka nifanye bonge la shughuli. Tumetimiza miaka 5 mimi na mpenzi wangu.
Naelewa, ila hali kidogo uchumi mama, si unaelewa.
Bwana fanya hivyo na wewe.
Shida hapa na hela yangu nilikuwa nayo ni 20,000, afu inabidi nimtumie bi mkubwa anaumwa.
Hapo hapo. Hela bi mkubwa unamtumia kesho mapema tu. Hiyo hela nigaie niishi nayo mimi leo. Kesho ni mapema. Unajua tena mapema nataka kumtumia mamkwe wangu. Naomba hiyo pesa.
Ila ngoja nikuzingatie 10,000, afu ile 10,000 nyingine kesho nikisharudi patia.
Sasa sikiza nikwambie. Subiri, mtu kwanza nikuwekea. Bi mkubwa kesho unamtumia. Yaani tena mapema, nataka umtumie bi mkubwa mapema tu. So tena umeipata hiyo hela, mara unafanya hiki, unafanya hiki au tena unakuja kuniongeza mimi aka. Mimi hizi hapa hizi kipenzi changu zinanitosha. Kwanza si unaona mtoto wenyewe. Mambo yangu yale ya buza buza yale nikikuweka hapa ninavyokupepeta mama,
Najua, lakini bi mkubwa kwanza.
ninavyokubaruzia. Bi mkubwa mwenyewe namkubali. Jamani.
Kizomwa. Tanyonya damu hii.
Pembeni, lakini najua hatari ipo ndani. Mshangazi huyu ana mchezo wa zamani, mi siwezi kulala kila nikiwaza uso wake natetemeka, naona insta yake kila saa, caption muda wa vijana wajutebe. Mshangazi anakonda wawika vijana roho juu, wale wa mwaka 2000 wanatamani kusubu, anawakamata kwa tabasamu, moyo laruka juu kama ndimu sambo. Mishangazi anakonda, oh, ni hatari, anafanya vijana wa shule wasoma karatasi. Oma mishangazi anakonda, minashindwa kujizuia. Sangazi umeoa vijana wote.
Tia maneno.
Weka maneno.
Eka maneno mama.
Tia maneno.
Yaeke yale ya ukweli kabisa.
Mpaka toe hela yetu.
Waambie. Tondoke Dabonge, usiniangushe wewe. Twende tia maneno.
Mpe maneno.
Dada Bonge, mbona umeakanyaga?
Ehe.
Kula hela za watu kila sehemu tunamfuata.
Dada Bonge mbona umekanyaga?
Mbona umeakanyaga? Kula hela za watu kila sehemu tunamfuata.
Wewe kulala za watu.
Wewe unajua sasa tunapata hakuna. Unajua sasa tunapata mpaka
Kwa nini?
Unajua tunakaa vikao gani? Unajua sasa tunakaa vikao gani kupata hela? Eh? Bibi tulia. Wewe unataka sana kujibu na majibu kama mbwa. Tunataka sasa hela yetu.
Tena mimi ndo amenichapa mbele za watu, unamwangalia nani?
Mwisho ubaya aibu.
Aibu.
Tunataka hela zetu. Wewe una mdomo, sio dada wa kuongea. Ongea na hapa tuko live.
Kwanza acheni. Wewe
Wewe.